Habari Mtanzania ambaye unatazama TZ Time Online TV, langu jina ni Msafiri Constantine Luba Kiji, na leo tumekwenda katika segment moja ambayo imetugusa sana kuhusiana na msanii au mshikaji ambaye anahusika na tasnia ya filamu. Hapa namzungumzia Dully Tax kuhusiana na masuala ya kesi yake ambayo imetokea hivi sasa. Tunataka tujue mengi sana kuhusiana na hii kesi imekuwa vipi. Kesi kubwa ambayo ipo hapa tunaizungumzia ni kuhusiana na yeye kudaiwa na mwenye nyumba wake. Je, ni kweli au kuna kitu ambacho kipo nyuma ya panzia? Twenzetu. Yes, tumefika katika eneo la tukio ambalo tumefika hapa kujua kuhusiana na kesi ya Dully Tax. Katika hapa leo tutajua mengi sana ni nini kilichotokea kwa Dully Tax. Sababu kubwa ambako kufikishana hapa katika serikali za mtaa ni nini?
Naitwa Graciana John Haule.
Sasa tulikuja hapa, tumekuja kutembea na kujua mambo mawili matatu kuhusiana na kesi ya Dully Tax. Je, ni nini ambacho kimetokea na kitu gani kikubwa ambacho kiliendelea hapa?
Kwa hapa ninavyofahamu mimi, huyu Bimwelu Ibrahimu na Mfaume Abduli walikuja kipindi cha nyuma, walikuwa na Diana kodi ya nyumba.
Ndio.
Mimi kama mjumbe wa serikali ya mtaa au uongozi wa serikali ya mtaa, sisi kazi yetu ni kusuluhisha migogoro midogo midogo, ni kama walinzi na usalama katika mtaa huu wa Salasala. Walipofika hapa Juli Mfaume Abduli alikuwa anadaiwa kama 210,000 kama sikosei. Nilimwambia hiyo pesa atoe, ila ikifika tarehe 2 mwezi huu wa 6 ahame. Umeelewa?
Ndio.
Sasa juzi Bimwelu akanipigia simu. Aliponipigia simu nikamwambia naomba niongee na Dully Sykes. Walikuwa wote huko nyumbani kwao. Nikamwambia Dully Sykes, ilikuwa leo uhame, unasemaje? Akasema ndio, kuhama mimi nitahama, ila naomba nije hapo serikali ya mtaa, tuje tuazimie hapo serikali ya mtaa. Mimi najua nitahama. Nikamwambia hamna shida. Basi mimi kama vipi nitakuja jioni, lakini kwa jana jioni kutoka na mimi shughuli nyingi za kiserikali ya mtaa nikaenda kufanya shughuli nyingine kwa mtu mwingine, sikuweza kwenda kwao. Huyu kijana ana mambo yake mawili matatu anataka kuambie. Ndio maana hajataka mwende wapi wala wapi, amekuja serikali ya mtaa tuongee kwa amani. Kwa hiyo nikaandika, naomba Dully Sykes uanze kuongea yaliyokusibu. Yeye akasema kweli mimi najua kuhama ni wajibu wangu na pale sio kwangu, na tuliazimia ifikapo tarehe 2 mwezi huu wa 6 nihame, na kodi ambayo nilikuwa nadaiwa nimeshamkabidhi bado kama 5,000 tu. Ila sasa kuna matatizo fulani yalitokea tokea, kuna maneno maneno yalitokea tokea, umeelewa eh? Kuna yani nilichogundua mimi, Mwelu na Dully Sykes hawana ugomvi kivile, labda tu watu wa pembeni au wale wanawake wa kazi wa pale wa Dully Sykes. Kuna maneno ambayo nimeyasikia, mara wananiambia eti oh, mimi nikihama pale nitakuja kupata matatizo. Kwa hiyo hiyo kauli imenitatiza. Naye kuna siku alishaniambia sio nitakuja kumwaga damu. Kwa hiyo hicho kitu mimi kimenisikitisha, nimeamua kuja hapa. Na vile vile pale kwenye nyumba tulikuwa tumepanga, kwa kuna mpangaji mwenzangu, huyo mpangaji ni mwanamke ambaye anaitwa Diana. Amehama pale, sijui alikohamia. Ila Bimwelu aliniambia yule dada anaumwa. Mimi nilipopiga simu kule, yeye hakuweza kupokea. Waliopokea ni wana kanisa wenzake, waumini wenzake. Wakaniambia huyu mtu anaumwa. Kwa hiyo mimi nikafunga safari nikaenda hospitalini. Nilipofika huko nikaanza kuongea naye, nikamwambia mimi pale nahama. Yule Diana akaniambia kama unahama haya, lakini mimi nishaambiwa maneno pale, nishaambiwa maneno mimi mwenyewe kuwa nikija kuondoka nitakuja kuumwa na hivi kama hivi ninavyoumwa, unaona eh? Lakini na juu sasa akasema mimi pia vile vile haya maneno nimeyasikia, lakini naamua tu niende serikali tukamalizane kule. Kwa hiyo nilipofika hapa nikasema sisi binadamu, mimi siwezi kujua yupi mkweli. Unajua katika magomvi unaweza kusema mkweli Dully Sykes, kumbe akawa sio kweli. Au unaweza kusema akawa mkweli Bimwelu, kumbe sio kweli. Na maneno mimi kwa sababu siwezi kusimama sahihi, maneno yalikuwa ni ya kweli aliongewa au la. Na uchawi katika serikali hamna kitu ambacho kama hicho. Serikali inakataa mambo ya uchawi kwa sababu huna ushahidi. Kwa hiyo nikamuuliza, in short, naomba uniambie lini unataka unaondoka? Kwa sababu wewe pia ni binadamu. Mpangaji ana sheria zake na mwenye nyumba ana sheria zake. Na wewe hatuwezi kukuuza kama mbwa. Lini unataka uondoke? Ili tuweze kuongea na huyu Bibi Mwelu. Akasema mimi hitaji langu nilikuwa naomba tu mwezi mmoja tu, ifikapo tarehe 2 mwezi wa 8 nihame. Umeona?
Nyinyi mkiwa kama serikali unalizungumzaje swala la kutishiwa kwamba unaweza ukapoteza uhai? Unazungumzaje swala la kutishiwa amani?
Yaani kwa ujumla neno sio zuri, lakini kama nilivyokuambia maneno ni upepo. Inawezekana kweli bibi ameongea au hajaongea. Umeelewa eh? Na vitu vyote vya kutishia, hiyo ni kesi ya polisi.
Hapa wao wamekuja kiserikali ya mtaa kwa sababu ya nini? Mpangaji na mpangishwaji. Tarehe ile imefika, kwa nini hujaondoka? Ndio ujio wao hapa.
Vipi, Dully Tax ameshalipa hiyo fedha ama bado?
Dully Sykes kwa sababu mimi niko katikati, sikutaka bibi aonewe naye ili aweze kukaa vizuri, wasio wakapishana maneno na kaa bure. Nikamwambia, je, una pesa hiyo 70,000 ambayo tumehitimisha aondoke tarehe 2 mwezi wa 8 aondoke. Ila nikasema mwezi mmoja inabidi ulipe hiyo 70,000 na deni la nyuma ilibakia shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo jumla itakuwa shilingi 75,000. Kwa hiyo Dully Sykes ameingia amechukua hiyo pesa amenikabidhi.
Asante sana, na najua kuna mengi ushayasikia au kuna vitu ambavyo ulikuwa unahitaji kuvisikia hapa katika serikali ya mtaa kuhusiana na kesi ya Dully Tax pamoja na Mama Bibi Mweru, na mengi umepata sana. Asante sana mtu mpenzi mtazamaji wa tztime Online TV.